Sasa how can we pray for our family? Kwa sababu family, kitu cha kwanza unastahili kuelewa, it's not about feelings and attraction. Family is the mind of God. Family is the vision, it's the dream of God. Ni maono ya Mungu na ni ndoto ya Mungu na ni mawazo ya Mungu. According to Genesis chapter number 1 verse number 26. Genesis chapter 1 verse number 26. It is the mind of God. Family, it is spiritual. Familia ni roho, iko kiroho, si kimwili. Sikia maandiko vile nasema. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Tumfanye mtu kwa ni Mungu alisema, aliwaza katika roho na katika mawazo. So familia ni roho iliyoletwa na Mungu duniani na ikamanifest katika mwili, na ili iweze kunawiri na iwe vile Mungu aliiwaza, lazima ijengwe katika msingi wa Mungu. Na ndio maana hapo tuna fail. Usipojenga your family katika msingi wa Mungu, shetani atakujengea msingi. Na hapa ndipo tukisoma Romans chapter 5 verse number 19, maandiko yanasema kwa mtu mmoja kwa sababu ya kuasi tukahesabiwa wote wenye dhambi. So Adamu alipotoka katika programu ya Mungu na Eve, hapo ndipo familia iharibikia. Shetani akaingiza mkono wake, akaanza kujenga vitu vyake, na ndio maana akajenga mauaji, akajenga divorce, akajenga separation, akajenga utasa, akajenga kukosa, akajenga kutawaliwa baada ya kutawala, akajenga uchungu. Wakati mwanamke uchungu ukaongezeka kwa kuzaa, mwanamume akapewa kazi ngumu, ndo akule, ndo jasho litoke, ndo akule. It was not the will of God. Family was in the spirit, it was not in the flesh. Na ndio maana waliishi kama mwanadamu wa kawaida, hawakujuana uchi. Lakini maandiko yanasema kwamba baada ya kutenda maovu wakajiona wako uchi, wakaanza kukimbia, wanatafuta msaada. Mpaka leo tunakimbiaga, tunatafuta msaada kwa familia ili watoto wasome, ni msaada tunatafuta. Tunafanya kazi, ni msaada, tunakimbia kimbia tukiwa tumejifunika majani. Wakawa wanakimbia huku na huku mpaka Mungu anaanza kuwatafuta. Na ndio maana Mungu akawatafuta kupitia mwana wake wa Kristo, kupitia mtu mmoja alipotenda haki, sote tukahesabiwa haki. Na ndio maana tumerudishwa ili tuweze kurudishwa katika msingi kupitia neno lake, ili ile misingi iliyojengeka ambayo si ya Mungu ibomoke. Na hapa ndipo tunastahili kuelewa, how can I pray for the family? Number one, for I to understand to pray for my family, kitu cha kwanza, you must thank God for your family. Lazima ushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia. Maisha yako mwambie Mungu ni asante because of your family. Thank God because of yourself. Thank God because of your family. Thank God, mshukuru Bwana kwa sababu ya kabila uliotokea. Hakuna mtu ashawahi shukuru kwa sababu ya kabila alilotokea. Wewe unadharau kabila ya kwenu. Mungu alisababisha uzaliwe hiyo kabila with a purpose. Hakuwa amekosea, alijua utatokeaga Murang'a, alijulia utatokeaga Kitui, alijuaje utatokeaga Voi, alijua utatokeaga siu Kisumu, alijua utatokea Meru. Na ndio maana akahakikisha umezaliwa wewe ni Meru, wewe ni Mwembu, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mtaita, wewe sio ni Mgiriama. Alijua. Na ndio maana unastahili kumwambia Mungu thank you kwa sababu ya kunifanya mimi kuwa Mgiriama. Thank you kwa sababu ya kunifanya mimi kuwa Mkikuyu. Maana kama si wewe sijui ningekuwa kwa kabila gani. Na ulikuwa umekusudia niwe Mkikuyu kwa sababu ulijua katika hali ya kabila yangu kuna kitu utapanda, na kupitia hiyo mbegu ya Ukikuyu huo ufalme utainuka kwa ajili ya Kristo. Usijikosoe kwa sababu nilizaliwa hiyo kabila. Mungu alikuwa na sababu na alijua kwa nini amekuweka kwa hiyo kabila, maana alijua kile alichopanda kwa hiyo jamii kina sababu, ndio maana alitaka uzaliwe hiyo kabila. Ungelizaliwa mwingine, Mungu asingetaka kile kile, asingepanga kile ambacho kiko kisingelikuwa. Na ndio maana acknowledge God for your tribe. Mwambie thank you. Mwambie Mungu, kuna wengine tumezaliwa half caste. Mama yetu ni Mgiriama, mwingine ni Mkamba. Mwambie thank you God. Ulijua kwa sababu gani nikiwa Mgiriama peke yake sitafaa na ukaamua kuniweka half caste. Baba akatokea Ukambani, mama akatokea Chumani. Thank you Holy Ghost. I thank you for being an half caste. Hiyo ni a unique. I'm in a unique in this heaven, in this universal. Mimi ni unique. Nimetokea half caste. Niko na mbegu mbili. Hallelujah. Unajisifu, acha kuji.
Wewe hujui. Wewe unaanza kulia, mimi ningejua singezaliwa Mkamba na niyo. Ningejua baba yangu angekuwa hivyo. Kwa nini ukosoe Mungu? Na Mungu anataka umshukuru kwa hiyo kabila. Mwambie Mungu ni asante. Umeelewa familia yako ni gani? Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ulitaka nizaliwe katika single parent. Thank him for that. Kwako inaweza kuwa ni makosa, lakini Mungu anasema natenda wema kwa watu wote wanipendao kwa sababu ya kusudi lake. Mwambie thank you kwa sababu ulinitoa kwa polygamy family. Thank you kwa sababu sikuwa na wazazi, nililelewa wapi? Orphanage. Thank you Lord. Anasema mshukuruni Bwana kwa mambo yote. Mshukuruni Bwana kwa mambo yote. Thank you kwa sababu niliachwa na wazazi wangu nikiwa mdogo. Mshukuru Mungu. Usiangalie mema peke yake, shukuru Mungu kwa yote, hata mabaya yaliyofanyika. Hata kama baba yako alifukuzwa ama mama yako uliona akifukuzwa, mwambie asante, uliruhusu nikiona akitimuliwa, kwa sababu ulijua siku moja mimi sitatimua mke wangu. Ulitaka nijue na kupatia siri ya kushukuru Mungu, maana tutashukuru wiki hii. Ukitaka kuponya familia yako, mwambie Mungu ni asante kwa yote yaliyotendeka kwa familia. Wacha kujibagua ati familia fulani ndo nzuri, yetu ni mbaya. Nani alikwambia yenu ni mbaya? Mungu hakuna siku aliumba kitu kibaya. Na ndio maana chochote alichokiumba alikitazama akasema ni kizuri. Kwa hivyo hata kama familia yenu ni mbaya, haikusoma, mwambie Mungu ni asante, maana sikukanyaga hata standard 4, lakini ulikuwa na sababu nisiende shule ili utukufu wako udhihirike. Ya kwamba si Mungu hawasomi peke yake, hata wasiosoma unaweza kuwainua wakakutumikia. Shukuru Mungu kwa sababu ya familia ya kwenu, kabila ya kwenu, vile wamepitia shida walizopitia. Inaweza kuwa alilala nyumba ambayo haina mlango. Kuna pastor alikuwa anatushuhudia, anasema kwao kuanzia watoto, atakuja hapa siku moja ahubiri pia. Alikuwa anasema kwao siku moja hakuna mama yake amemwambia funga mlango tulale, maana kwao hakukuwa na mlango. Sasa ataambiwa afunge mlango gani? Na sasa ni mhubiri mkubwa. So si nishukuru tu kwa sababu ya hiyo. Hakukuwa na mlango, sasa nalala ndani ya mlango. Kuna wengine hata mko na mattress mlala chini tu, mko mnaliwa na funza. Mwambie Mungu ni asante, zile funza zilikula miguu yetu. Lakini sasa sina funza. Hello? Umenielewa lakini? Thank God. That is the kind of prayer. Unastahili kuanza kumshukuru nao Mungu. Asante kwa sababu baba yako hakuwa na kazi, hakuwa anafanya kujibarua, ndio mkule kwa shida. Mwambie Mungu ni asante. Wacha kuanza kulaumu Mungu ulitutesa. Sasa hii nimekuja tu. Ni vile tu ni Mungu tu. Lakini ulitutesa sana. Wewe ni Mungu tu. That's not prayer. God anataka awe exalted kwa mambo yote, mazuri, mabaya, mema na machafu yaliyofanyika. Unaona Daudi anafika mahali analaani siku. Anasema nalaani siku ya kuzaliwa. That's not a prayer. Usistahili kulaani. Simkosoi Daudi maana ni mkubwa. Lakini kwa ufunuo wangu nastahili kumshukuru Mungu. Kwa sababu amesemaje? Amesema tumshukuru kwa mambo yote. Sasa hiyo ni hitaji la kwanza nimekupatia. Kwa sababu gani? Tukisoma Psalms chapter number 7 verse number 17. Psalm 7:17 inasema hivi. Psalm 7:17. Maandiko yanatuambia hivi. Naenda kwa haraka tu kwa sababu ya muda. Inasema nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitalihimidi jina lake Bwana aliye juu. Sema amina. Na ukisoma Psalms 69 verse number 30. Psalm 69 verse number 30 inasema hivi. Psalm 69 verse number 30. Biblia inatupatia moyo tena kumshukuru Bwana. Inasema hivi, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Hallelujah. So number 2, how shall I pray for my family? Number 2, we pray for repentance. Na nikakwambia repentance ili iweze kuwa effective, repentance iweze kuwa na msaada kwa maisha ya familia, lazima uelewe ni makosa gani walifanya. Na ndio maana ni vizuri kuchunguza ni nini kilifanyika kwa jamii yetu, kwa forefathers, wazazi waliotangulia, ni nini walifanya. Kuna wengine waliabudu miungu, kuna wengine waliabudu mashetani, kuna wengine waliua, kuna wengine walikoni, kuna wengine walifitinisha. Kuna maovu yalifanyika, mengine yanajulikana na mengine yasijulikana. Na ndio maana lazima utafute, utafiti, uelewe ni nini kilifanyika. Alafu ukishaelewa ukiri, useme Bwana, Naja mbele zako nakiri yale mambo yalifanyika, alafu ukishakiri uitishe msamaha, alafu ucommit yourself to change. Hapo ndipo unastahili kuelewa, wakati unapo understand the mistake, you confess the sin of your forefathers, dhambi za waliokutangulia, dhambi za mababu. Na ndio maana ukisoma Biblia unaona ya kwamba wakati Nehemia alipoambiwa kuta zimebomoka na malango yamechoma moto, aliingia maombini akaanza kutubu dhambi za baba zao, kwa sababu alijua ya kwamba kuna maovu yamefanyika, na ndio maana Mungu akaruhusu mambo haya. Ukisoma habari za Danieli, Danieli aliposoma vitabu, maandiko yanasema akaona ya kwamba kuna ahadi ya Mungu, Babiloni watatoka baada ya miaka 70, na imefika miaka 70 hakuna dalili ya kutoka. Danieli akatubu dhambi za wazazi, za waliotangulia, kwa sababu dhambi inaweza ikaleta delay katika familia. Dhambi inaweza ikazuia mafanikio. Dhambi inaweza ikazima taa ya familia. Na ndio maana hatutatabiri tu, bali tutatubu dhambi za wazazi wetu na waliotutangulia, ili taa ile ipate iwe uncovered, kwa sababu dhambi ina cover, inafunika. Repentance ina uncover. So ile roho ama ule mwanga unaanza kuonekana kwa sababu ya repentance. Na ndio maana ni vizuri uelewe wazazi wako walifanya nini, babu na babu walifanyaje, waliabudu miungu gani. Inaweza kuwa haujui, lakini you can repent. Beba yote kama ni wewe ulifanya. Roho wa Mungu anaweza akakuzamisha the sins of your forefathers. Na ndio maana Exodus 34 verse number 7. Exodus 34 number 7, Mungu anasema atahesabu maovu ya vizazi vya kwanza hadi vya nne. Nasema wana wa Yakobo waliposikia hayo wakaja. 34, Exodus 34:7. Mwenye kuwaonea huruma watu maelfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabu mtu maovu kuwa hata hana hatia kama mwenye kuwapatilishia watoto uovu wa baba zao na wana wa wanao pia, na hata kizazi cha tatu na cha nne. Mungu anaweza akafuatilia maovu ya babu zako kuanzia uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Uwe unateseka kwa sababu ya maovu ya baba zako. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri katika kitabu cha Lamentation, Maombolezo, mlango wa 5 mstari wa 7. Mlango wa 5 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba baba zetu walifanya maovu na hawapo, lakini Mungu amesababisha tuyakulie yale maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao. Maovu yao yametulemea. Na ndio maana nikakwambia ni vizuri sana wale niliwafundisha ibada ya asubuhi last week, nikawaambia ni vizuri sana wewe sahihi, kwa nini unakataa miungu ya baba zako? Unasema nakataa kuishi kama baba yangu, nakataa kuishi kama familia yako, kwa sababu alipoteza mwelekeo. Hata wewe ukipoteza mwelekeo leo, watoto wako watasema nakataa kuishi kama baba yangu. Vile unakataa mienendo ya baba zako ndivyo watakataa usipokaa na Mungu. Sasa hawa ni wazazi walifanya maovu, sasa sisi tunakula dhambi yao. Na ndio maana unakuta leo tunang'ang'ana hata kwa maombi. Kuna mtu alifunga anga ya maombi. Leo tunang'ang'ana kupata kazi, kuna mtu alifinika kupitia dhambi. Na ndio maana unang'ang'ana kupata kazi. Umesoma lakini hakuna kazi. Haupandishi cheo kwa sababu kuna mtu alifanya maovu. So ukijaribu kuinuka, maana Biblia inasema shetani ni mshtaki, anaenda kama nini mshtaki mbele za Mungu, anasema utampatiaje promotion huyu? Na Mungu ameahidi ya kwamba kutazaa na kuongezeka, anataka kukuongeza, lakini shetani anasimama mashtaka, anasema angalia babu yake vile aliua, angalia babu yake vile alifanya, sasa utampatia, na we ni uzao wa tatu ama we ni uzao wa nne. So dhambi ya uzao wa kwanza inasimamishwa mbele zako, na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hapendelei ni nani amefanya haki, anaangalia kile alichosema, na akiletewa mashtaka na kuhukumu. Na ndio maana unabakia marking time, unang'ang'ana. Kweli watu wanasema hiyo kazi, hiyo position ni yako, ingestahili kuwa yako, lakini hauwezi kufika kwa sababu family is about spiritual, ni roho, na lazima udili na roho kwanza, mambo ya rohoni kwanza, ndipo manifestation ya nje ianze kufanya kazi. Semeni amina.
So lazima urepent the sins of your forefathers. Maovu alitenda babu yasisimamishwe kama ngao, yasisimamishwe kama kiambaza kwa maisha yako, yasikuzuie. Kitu kiliwazuia wana wa Israeli wasitoke Babiloni kabla ya miaka 70 ni kwa sababu ya dhambi. Lakini Danieli akaanza kutubu hiyo dhambi na akaomba Mungu akafungua huo mlango. Kitu kilisababisha maovu yaweze kuleta kuta kubomolewa Yerusalemu na malango kuteketezwa. Ulinzi uliondolewa kwa sababu ya maovu yaliyofanyika. Ikabidi Nehemia aitishe rehema, naye Mungu akampatia grace ya kujenga tena. So tunaenda kuitisha rehema kwa ajili ya familia zetu ili tupewe grace ya kujenga tena, kwa sababu Mungu ni mjenzi na sisi tumeumbwa kwa mfano wake, pia sisi ni wajenzi. Pokea neema ya ujenzi, pokea roho ya kujenga familia yako, pokea roho ya kujenga ndoa yako, pokea neema ya kujenga jamii yako. Kile ambacho kilikuwa kimeuliwa, kumbuka Yakobo, kuna kitu kilizimwa katika maisha ya Yakobo kupitia maovu aliyofanya wakati alimnyang'anya ndugu yake uzaliwa wa kwanza, wakati alifanya utapeli kwa baraka za baba yake, wakati amejifunika ngozi, alafu akaenda akabarikiwa na baba yake Isaia kwa njia ya utapeli. Taa ikazimwa kwa Yakobo, na ndio maana ilibidi Yakobo apambane na Mungu usiku mzima, abadilishiwe jina, akaitwa Israeli, akuitwa Yakobo. Angalia, baada ya kubadilishiwa jina, kuna mtoto alizaliwa kwa Yakobo anaitwa Yosefu, Joseph. Maisha ya Yosefu yalikuwa ni ya taa, kwa sababu tayari Yakobo alikuwa ameanza kujenga msingi. Kuna watu Mungu atawatumia kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya familia yako. Mimi najiongelesha, nitatumiwa kwa ajili ya familia yangu, niinue taa iliyozimwa kwa kabila ya kwetu. Haleluya! Sijawahi sikia ati katika kabila ya kwetu mtu amekuwa international preacher. I'll be number one. Nasema nitakuwa kwanza, nitakuwa kwanza na kisha hiyo taa. Sijui wasema nani? Najihubiria mimi make naona umenyamaza unaniangalia. Sasa nigeuze mahubiri yale yako. Nitahakisha taa kwa nyumba yangu. Kwetu hakuna mtu alienda Ulaya. Ai, hakuna. Aende ende wapi? Ni mimi ndio nilifungua huo mlango. Semeni amina. Kwetu hakuna mtu alioa na harusi. Nilipotangulia ndoa kaja. Na ni ndoa, si harusi, ni ndoa. Mimi ndio nilifungua. Sasa nafungua nyingine tena. Kwetu katika familia, sisemi hiyo. Sisemi hiyo, hiyo ni yangu. Nimeipokea. Sitaki uhijack. Praise the Lord. Yeah. Kwetu hakuna mtu ameombea mtu mkubwa katika familia. Hati umeitwa kwa ofisi ya mkuu, mtu mkubwa umwekelee mkono. Hakuna. Wangeitwa kwanza, hakuna connection kama hiyo. Hakukuwa na connection kama hiyo za watu wakubwa. Hati mtu mkubwa serikalini, mtu mkubwa kwa idara ya kampuni, hakukuwa na mtu. Ni Pastor Aaron peke yake ndio ana namba zao. Unaona hiyo taa nimehakisha. Mimi nakuambukiza hiyo neema. Wewe tu uko na namba tu za watu nyumba 10. Hiyo tu ndio umefikia level ya mwisho. Wewe nakutoa huko, sema amina. Nakupandisha juu. Pokea neema ya watu wakubwa. Angalau utajwe kwa ofisi kubwa kubwa. Sasa wewe umetajiwa tu, na kama ni ofisi umetajiwa ni ya nyumba 10 na ni makosa umetajiwa. Baadaye utajwe kwa mazuri. Na hakisha taa. Na hakisha taa. Repentance inafungua mlango mpendwa. Inafanya vitu vilivyozibwa vifunguke. Na ndio maana visima vikachimbuliwa katika familia ya Yakobo. Vya Yakobo vikachimbuliwa. Tutavichimbua next week. Visima vya familia tutachimbua. Haya mambo na kugusia gusia ndio uwe na moyo wa kuficha. Tutafukua visima vilivyokuwa na maji. Maana kuna watu visima vyao vimefunikwa. Na ndio maana hakuna dalili ya mtu kuongoza.
We imagine tangia mtoto umlipie school fee, kila siku anakuja na report. Ukiangalia position ni kama ni balance ya school fee, kumbe ni position 125. Unashangaa huyu mtoto hashiki. Kila mahali ni wrong, ni wrong. Insha ni madash, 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 madash. Hajui hata kuandika, anaandika sheng Kiswahili. Mazee tukakama. Tukamuona mazee. Sasa hiyo ni insha umeandika. Hajui hata Kiswahili sanifu. Anaandika insha na sheng composition. Mzae he came. When he came mzae Buddha meet him. Sasa hiyo ni nini anaandika? Akili. Narudishia taa. By repentance may God receive his grace. May you receive the grace of God. Number 2, 3, how can we pray for our families? We pray for our, na nisema ya kwamba when we pray for repentance, lazima tuelewe kinds repenting the forefather sins as the sins of the present sin, maovu yanayofanyika sasa. Kwa sababu kuna watu katika familia zetu sasa hivi wao uko kanisani lakini wanafanya dhambi. So wanafunga hii milango, wananyajisi ibada yako. Na ndio maana Ayubu alikuwa kwa mjanja. Ayubu watoto wake walipoenda kufanya sherehe, Ayubu alikimbia madhabahuni na dhabihu. Kufanya nini? Kufunga mlango wa zile maovu watafanya watoto. Sasa hivi wewe uko hapa kanisani, mtoto wako anaweza kuwa amefanya dhambi. Inaweza kuwa watu wa kwenu wanafanya maovu. So wananajisi ibada yako. Na ndio maana you need to repent the sins of the present sin. Dhambi ya masaa haya ya kipindi hicho. Every moment unapokaa, naombea watoto wangu wasamehe. Sasa hiyo hauwezi ukajua wako wapi. Naombea jamii yetu isamehe. Hauwezi ukajua mjomba yuko wapi ama shangazi. Inaweza kuwa ameenda kwa mganga, sasa amefungua mgongo anatiwa chanjo. Na wewe uko hapo unasikia kuhusu family. Haya amekula chanjo mbili cha cha. Sasa niambie, ameweka connection ya uchawi na wewe umeweka connection ya madhabahu ya Mungu. So unapeleka madhabahu ya Mungu na yeye analeta Dagoni kwa nyumba ya kwenu. So ni madhabahu mawili, na ndio maana unakuta wiki moja unakuwa na breakthrough ya maombi, wiki ijayo unakuwa na sinzia. Wiki hii unakuwa na breakthrough ya kuuza biashara, wiki ijayo hakuna hata customer hata mmoja, kwa sababu madhabahu mbili zinapigana katika jamii. That's why you need to know how to repent. Uwabebee mzigo. Nehemia alibebea mzigo watu walikuwa wanafanya maovu. Danieli alibeba mzigo watu walikuwa wanafanya maovu, na Mungu akampatia ushindi ku rebuild the gates and the walls of Jerusalem. Mungu atatupatia uzima na ushindi wa ku rebuild the gates and the walls of our families, ili familia zetu zijengwe, familia zetu ziwe na mwangaza. Wewe utasikiaje vizuri mtoto wako usikie ameenda ng'ambo kusoma? Utasikiaje vizuri mtoto wako ametajwa kwa gazeti, amekuwa the best in the nation? Utasikiaje mtoto wako ama mke wako ama mume wako amepandishwa cheo? Ni nini utasikia? Lazima utasikia vizuri. Lakini aletwe kwa gazeti, yeye ndo alifanya, alishikwa akikopi mtihani. Kwa hivyo results zimekuwa cancelled na ni mtoto wako anawekwa picha yake. Hautasikia vizuri. That's why we need to bring back the glory of the family kwa maisha yetu, kwa familia zetu. Watoto wetu wasome, waende mahali pazuri, wafanye mahali hatukufika wafike, wasome. Mimi niliombea watoto wangu, nikamwambia yale sikusoma nimewaambukiza msome. Ile elimu sina nawabandikizia, nawaekelea mkono nikawasukumia. Mimi sikuenda university, mtaenda. Mtaenda. Maana sikuenda. Na nikapata ufunuo juzi mama mmoja akihubiri kule. Na nikasema nitatumia huo ufunuo. Haleluya. Yeah, sikuenda mimi university. University yangu nilimalizia mtaani. Sasa na yeye wangu hatamalizia mtihani mtaani. Sina sema ukweli, university yangu nilimalizia wapi? Mtaani. Maana nilipenda starehe kuliko university. Sasa nikamalizia yangu masomo huko mtaani. Sasa yangu kwa sababu sikusoma nimearudisha watoto wangu wasome na yangu. Nimewaambukizia na wekelea kama sema pokea akili mpaka zile za baba yako alikuwa wangesoma. Ile mathematics ambayo alikuwa anajuaga juaga na isukuma kwako. Sema amina. Sasa wewe unaambiaga mtoto wako kichwa chako kama cha mbuzi, umekaa kama babako. Wewe unafikiri mtoto atapita? Atakuwa mbuzi lazima. Ndio maana hata vava yake itakushangaza tu. Kwa sababu umeambia mbuzi, wewe unaona mbuzi tangu lini akakaa ana heshima. Kamkia kako juu juu, wafikiri nini? Ita watoto mbuzi tu, utawashangaa. Hamna akili. Kwa nini wapite? Watakuwa wanatoka mikia. Bandikizia watoto wako baraka. Wawekelee mikono. Waseme mahali sikufika mtafika.
Kile sikupata mtapata. Mataifa ambayo sitakanyaga mtakanyaga kwa uzuri. Zile maofisi ambaye sikuwa connected mtakuwa connected. Unawapandia roho. Ile elimu ambaye sikupata mtapata. Vile vitu sikushika na vyakula sikukula. Nyinyi, mimi niliishi kwa mihogo ya kuchemsha, nyinyi hamtachemsha. Sasa unajua sisi tulilelewa na mihogo. Mnajifanya handbag ya nini? Kuchemsha mihogo, acha kutesa watoto. Hiyo si season yao. Garamika mzee mama. Sisi tuko tunaenda na miguu chuma shuleni, sasa unataka watoto wakanyage machupa. Waishi maisha ambayo haukuishi. Sema amina. Wakule vyakula ambavyo haukuishi. Kama ulilalia kwa kitanda ya kamba, nunua mattress. Sema amina. Praise the Lord. Ya, mlilala kwa chini kwa mikeka, wacha kulalisha watoto. Pandisha watoto kwa vitanda vya double decker, wakae juu, wajisikize wako hewani. Haleluya. Watamkie baraka, mtalala vitanda vya amani. Sasa wewe mlilala mnakutania katikati pa. Sasa unataka pia watoto wakutanie katikati. Mtu analala akiwa ameshika tembegu, maana anajua saa yote ataporomoka. Hiyo ndio wataka watoto wako waishi. Tunakataa hayo maisha. Hawataishi hayo maisha. Tutawatengenezea 6 by 6 na watalala kwa comfort mattress. Yale hatukuishi wataishi wao. Maana ni damu na nyama ya miili yetu. Watafaidika mahali hatukufaidika. Huku la handbag, mlishe mtoto handbag. Ni handbag ama ni handbag? Hiyo hiyo. Wewe ulilelewa na sukuma, sasa unasukumia watoto tu hiyo hiyo kitu. Ati mtasukuma pia hivyo hivyo. Hakuna, tunabadilisha mtazamo. Haleluya. Yeye tutabadilisha mtazamo. Kile ambacho hukufanyiwa watafanyiwa watoto wako. Na Mungu atapatiana hiyo neema. Tutarudisha misingi. Maana mbeleni haikuwa hivyo. Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze, na akawabariki. Sasa hii mateso mlipitia ni kwa sababu misingi iliharibika. Na ndio maana mkalala chini, mkalalia vitamba vya ngozi, mkavaa nguo moja imepayuka, mkatembea shuleni kwa miguu chuma. Sasa hii peleka watoto skuli nzuri. Invest kwa watoto wako wapendwa. Wacha niwaambie siri. Watoto ni kama banki. Hata wale walifundishwa kule. Mimi nilishangaa na Mungu sana. Mambo mingi ambayo Mungu amekuwa akinifunulia nikapata kule kama confirmation ya kwamba mtoto wako ni benki. Invest maisha ya watoto wako vizuri. Wasomeshe mahali hawakusoma. Wapatie kile ambayo kupata. Jivunie, siku moja mtoto atakukumbuka. Wacha kumdhulumu mtoto hata kwa sababu huna. Jaribu, garamika, lala njaa mtoto asome. Peleke shule asome. Kile ukupata apate. Ile ni investment Mungu amekupatia. Halo, mlishe vyakula vizuri. Mvalishe, chagua, enda tu pale hata kama ni mkoroshoni. Chagua zile nini first class, first class kama zinaitwaje? Kamera, hiyo kamera. Piga pasi vizuri, upage ka perfume. Alafu mletee. Hata sikia harufu atasema thank you dad. I celebrate you. Hata kuandikia barua, niko na barua 6 za Sam, barua 6 za Joy. Ameniandikia kuhusu thank you my dad. Anaandika the way I teach you. Thank you my dad. You always buy for me this. You always buy for me this. Alafu anakuja ananiletea kama surprise. Ananiambia daddy, close your eyes. Nikifungua alafu ananipatia. Nikisoma naona vile amepiga. Nikaziweka kwa file. Za Sam 6, za mama yake 6 zote. Wanatuandikia tunaziweka. Siku ile watakuwa wakubwa nitawafungulia file. Nitawaambia angalia vile mko mna appreciate baba yako. Wewe baba yako mtoto wako akiona anatimua. Huyo baba amekuja. Wewe unafikiri unaishi maisha gani haya? Wacha kukaa kama jambazi kwa watoto. Ukiingia tu wanasema daddy ndio yule. Wanalala na hawataki. Wanafunga macho kwa lazima. Hata enda ukitaka kujijua kwamba you are a good parent, enda uambie mtoto wako akuandikie barua ya kuappreciate, utashangaa. Daddy wewe ni mchoyo. God bless her and God bless you. Sema amina. Enda waambie watoto wako wakuandikie barua. Mimi nawaambiaga baada ya miezi 3 nawaambia niandikieni barua kile ambacho mnataka. Wananiandikia. Na wananipaka vitu paka kitu kingine ni daddy, nikikwambia When I told you to buy for me ice cream, una complain ati I'll see you, I'll be sick, whatever, but sometimes you buy for me. Nakumbuka kumbe huwa anakumbukaga. Sasa nabadilisha ile manunguniko, naiondoa na kisha nimeikava namfanyia ili asinungunike kuhusu baba yake. Nakupatia idea wewe. Wacha kuishi na watoto kama wanyama. Watoto wakikuona hata hawezi kujiexpress kwako. Wakiingia tu hata kukuomba kalamu mpaka aanze anaogopa kusema, maana haujui ni nini utasema baada ya hapo. Unakaa kama komando. Ai. Wacha mtoto akikuona hata ukiingia kwa nyumba anasema daddy, anakurukia ama mama. We ukisema naenda, hata akuulizi utarudi lini. Anasema thank you daddy, okay, safe journey. Maana ameshukuru. Kisirani kimeondoka kwa nyumba. Anashukuru, kisirani kimeenda. Hakuulizi. Wewe unaona mtoto akupigii simu ukichelewa, kuna question mark. Ukiona mtoto akupigii simu ukichelewa, ukiona mtoto akuulizi mbona unatoka toka daddy, leo nataka nikae nawe, anakuambia daddy, kwanza anakuuliza daddy, utaenda lini? Utaenda lini? Yaani aanze kujipanga, maana anajua tayari mikosi ilishaingia kwa boma. Sasa ikiondoka tutakuwa na afueni. May God have mercy on you. Usiishi na watoto kama wanyama, ishi na watoto kama marafiki. Na hiyo ndio tuta restore back katika familia. Watoto wajue kwamba tulizaliwa kwa hiyo nyumba si kwa bahati mbaya. Wewe unaona paka mtoto ana regret, afadhali ningezaliwa kwa mjomba kuliko kwako, afadhali ningezaliwa kwa jirani. Anaanza kuadmire familia ya mtu fulani, mpaka anauliza mama yake kwa siri, mbona hatukuzaliwa na yule baba? Mbona hatukuzaliwa kwa wale majirani? Kwa sababu hawajui. Wanashangaa kwa nini amekukompea akakuona uko feki? Ni kwa sababu kuna vitu. Haleluya. Tutoke huko maana si ujumbe wetu. Lakini kuna mtu hapo nimerusha kabomu kamlipuka. Leo utachukua chocolate pelekea watoto. Wacha kusema wataharibika meno, si wewe unatengeneza hayo meno. Hatutaharibu meno. Wewe ndio ulitengeneza hayo meno. Haleluya. Ya, penda watoto wako, wafurahie na wewe. That is the family. Na ndio maana watoto wanakupatia heshima. Kuna vitu mtoto hawezi kujiexpress kwako kama hataona malezi ya baba yake ama mama yake. Na hiyo ndio sisi tunawaumiza. Kwa sababu tunataka tuishi vile tulilelewa ndio hivyo hivyo. Wewe ulilelewa na slippers. Ukiamka kidogo ta, ukiamka kila kitu ni mpaka umechora maalama alama ya mgongo kwa sababu ya kiboko. Sasa unataka kulea watoto wako hivyo? Hapana. Maandiko yamesema mlee kwa kiboko ambaye ni Biblia. Na kama kutakuwa na kingine extra, lakini kiwe cha mpangilio ambaye ni wasawa. Acha kufanya mtoto kama ni punda. Niona punda akichapa hata nikasema ningekuwa Mungu hawa kuchapa chapa punda wangenitambua. Punda hata hana makosa na kula fimbo. Twende. Sasa unashangaa amekubebea mzigo unamtandikia nini? Na ni kweli mateso ya punda sio ni mateke ama nini? Wanasemaga hivyo Waswahili, mateke. Naomba wao wakipewa hizo asante. Maana wanacheka, wanachapa punda. Mpaka punda anafunga macho. Anafunga, anatiwa fimbo mpaka anafunga macho. That's not good. Usitese wanyama ambao ni viumbe vya Mungu. Direct kwa njia sawa. Sasa ametoka ujumbe, hajatoka. Number 2, number 3, how to pray for your family. Pray for dedication. Omba, ukisha repent unarudisha familia yako kwa madhabahu ya Mungu. You dedicate it in the altar of God. Na ndio maana Joshua anasemaje? 24 verse number 15. Anasema mimi na nyumba yangu we shall serve the Lord. We shall dedicate our family by declaration. Tunaweza kudedicate familia zetu kwa maneno ya kutamka, kwa maamuzi, na hata kwa sacrifices na kwa maombi. Wakati unaombea familia zako, you are dedicating them to the hands of God. Wakati una declare maneno, unasema familia yangu itatumikia Bwana, haitatumikia mashetani. Hakutakuwa na makahaba, kutakuwa na makuhani. Those are dedication words. Una dedicate kwa hiyo familia. Wacha kusema watoto wenyewe mtakuwa vichwa ngumu sana, hamtakuwa na maisha mazuri. Unawadedicate kwa mikosi. Maneno yana nguvu, na ndio maana nasema mauti na uzima yako katika vinywa vyetu. Kuna wengine tunaishi haya maisha tunayo kwa sababu ya wazazi wetu vile walitamkia. Maana kila siku alikwambia hutaolewa, akakwambia mwingine wewe ni kisirani.
Ukioa utafukuzwa, sijui hautapata watoto. Niliombea sisa, aliambiwa na baba yake, wewe pesa yako ukipata kazi haitawahi jenga, iwe ikilisha watu. Akaona ni mitani tu baba amesema. Alipata kazi ya maana, hakuna kitu amefanya. Akienda kufanya kitu anakuwa mgonjwa, lakini akipatiana tu tawanyike anakuwa healthy. Alipokuja the word of knowledge ndio nilifanya kumfungua. Nikamwambia kuna laana ulitamkiwa na wazazi na wewe ulichukulia ni kitu cha kawaida, lakini ina cost your financial. Akasema kweli alitutamkia tukiwa watoto ya kwamba hata nipate kazi vipi sitawahi jijenga, hata kwa sababu mimi ni msichana, pesa yangu hiyo inasomesha watu na kutawanyika. Nikasema kuanzia leo nimereverse hayo maneno, hayatafanya kazi kwako. Nimetangaza pesa yako ianze kujiendeleza. Yule msichana sahihi Mungu amemsaidia, ameendelea, hata kama hajaolewa, lakini anafanya mambo. Pesa ilikuwa na msingi, kwa sababu ni maneno yalidedicatiwa kwao. So we dedicate our family kwa maneno, kuambia my family itakuwa great, my family itakuwa na viongozi, my family. Na ndio maana tutakuja tutadedicate kwa maneno kuhusu familia zetu, tutadedicate kwa maombi, tutadedicate kwa sacrifices. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akawa analeta dhabihu, Ayubu akawa anaombea jamii yake. Joshua akadeclare akasema, me and my family we shall serve the Lord. Amewajengea ukuta kwamba there is no other god they shall serve, they only serve their God, the God of their father. Leo are you serving the God of your father? Maana babu yako hakukudedicate kwa hiyo miungu, na kama una dedicate ulikuwa hakutumikia Mungu wa kweli, na ndio maana ile miungu ya kikwenu bado inakufuata na umeokoka, kwa sababu walikuwa wanakudedicate kwa njia ya vitu, wanapeleka sacrifice kwa waganga, wanasema ulinde, wanapeleka kakuku ili boma yao na watoto walinde wasome vizuri. Ni dedication walikuwa wanakufanyia mizimu. Sasa umeokoka, lazima hizo maroho haukuvunja, zinakufuata kwa boma, zinakufuata hata kanisani. Na ndio maana uko kanisani lakini unakaa kama mganga mganga tu, yaani unafanya vitu kama uganga. Unashangaa hii tabia ilitokea wapi? Hata maombi unaomba kama mganga, unataka uombe alafu upige kizapigo chini. Ukianza kutoa kunabii mpaka watu waanze kushangaa, wanashangaa huyu mtu ni kupagawa. Roho anasema, roho anasema ndio urushe mguu, kwani uko kichinjioni? Ni pepo ya familia spirit, kwa sababu ulidedicatiwa kwa miungu na manabii wa uongo. Sasa ukawa dedicated kwa false prophet, pando la familia spirit likapandwa kwako. Na ndio maana ukitaka hata Mungu aongee mpaka tukushikilie chini. Hata Bwana anataka kusema, aseme ukiwa chini, kwani hawezi akasema ukisimama? Uvunje vitu na Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana tulia ndugu, tulia dada. Kombolewa hizo roho za familia spirit, alafu utoe unabii ukiwa katika roho. Sio ati Bwana anasema, Bwana. Ushakutana na manabii kama hao? Wapo. Ni familiar spirit. Familiar spirit zitasema ukweli, lakini sasa hazitokani na Mungu. Ndio maana ziko za vurugu, kwa sababu ni roho inataka kufanya kazi kipepo, lakini Mungu anaipinga. Na ndio maana anaanza, atavunja viti, ataenda mpaka kuona gongo kwa ukuta, puu! Alafu sema Bwana anasema, Bwana anasema una alama. Bwana amesema mpaka upasuke kichwa ndio useme, si usimame tu useme. Roho wa Bwana anasema. Si unaona vile unaniangalia vizuri? Asante. God bless you. So tutaharibu hizo misingi kwa sababu you need to rededicate our family katika madhabahu ya Mungu. Watoto wetu wamjue Mungu. Watoto, do you pray with your family? Huwa mnashikana mkono before mlale? Mnashikana mkono muombe, umwambie mtoto wako aombe, kwa sababu hiyo ndio tunafanya kwa watoto wetu. Huyu aombe, huyu aombe, alafu tumalizie sisi. Kila mtu tusikize anaomba nini, na watuombee pia, watutamkie baraka kama watoto, waombee wazazi wao, kazi tunazofanya, na watuombee, na tunaomba. Alafu baada sisi ndo tumalizie. Nyinyi mnashikaga watoto, ama mtoto akilala tu anasinzia kwa meza, enda ulale, nisikuone tena kwa TV. Hayo na maombi umemsukuma naye. Mtoto anatoka akigonga ukuta du du, maana hana msaada wa maombi mpaka kitandani. Hiyo tu ndo maombi umemsukuma nao. Nisiwapate kwa kiti tena. Kila mtu kitandani. So mtoto utamlea hivyo, niambie ukimwambia aje kanisani kama atakuja. Kwa sababu huku mjenga msingi wa Biblia, huku mjenga msingi wa maombi.
Wewe uko unamfukuza kwenda kitandani. Baadaye umwambie hakuna kulala pasipo kuomba. Mnunulie Biblia. Sasa hii kuna teknoloji nyingi, TV ziko na movie za katuni za kina Yesu, katuni za kina Moses, kina ninio. Mwambie kaa hapa, angalia hii, afu nitakuuliza maswali. Na usome hii historia kwa Biblia alafu ione, alafu nitakuuliza quiz. Unamtengenezea maswali. Unamwambia hautatoka hapa, hautashika simu kabla hujajibu haya maswali. Wewe mtoto hajui, anajuaga vipindi tu vya siu nani? Kina Nicodemus, inaitwa Nicodemus ama nani wale? Hizo vya maajabu, Nicodemus ama Nicolesa sijui. Hiyo ndo anajua mtoto. Anaweza akakuramia viatuni vyote, lakini hajui hata katuni ya Musa, hajui hata katuni ya Joshua. Alafu anasema nalea watoto wangu katika Bwana. Utaingia mbinguni ndugu yangu. Kama hautalea watoto kulingana na Biblia vile inasema, mbingu itakuwa ni adui yako. Maandiko yametupatia roho tulee watoto wako kama vile Mungu anataka. Na ndio maana hiyo tutarudisha watoto wetu kwa mikono ya Bwana. Before ulale, wacha watoto waombe. Ununulia watoto wako Biblia, wapatie sadaka waende nazo kanisani, waambie endeni mkamtolee Mungu. Sasa hiyo mbona ukimpatia mtoto anaenda kununua patiko? Kwa sababu hiyo roho iko kwako. Ndio unaisukumia watoto. Unampatia shilingi 5, atapeleka shilingi. Hii shilingi 4 imeenda wapi? Amekula peremende. Amekula viazi. Haujamuonyesha madhara ya kumtumikia Mungu. Yaani wanakaa kama nyumba ya Eli. Watoto wako ni kama watoto wa Eli. Na hivyo sivyo Mungu anataka. Mungu anataka tulee watoto wetu wawe na hofu ya Mungu. Paka ukimwambia kuhusu kuzimu anatetemeka, na ukimwambia mbinguni anafurahia. Sasa hiyo mtoto anakuambia nataka kuvaa vinyasa vingine, akiona katuni zimevaa maski ya kishetani, naye anasema dini ninunulie kama ile. Dadi nataka kama ile ya dragon ndo nataka. T-shirt ya dragon. Hujamuonyesha umuhimu na ubaya wake. Na ndio maana nkasichana kadogo kako na miaka 12, mkienda shopping anakuchagulia nguo, kamini katika kamefika hapa, viguu vyote viko hivi nje. Dadi ndio nzuri, alafu namwambia kaa vizuri, uko smart, zunguka. Mtoto anakuzungukia na kufanyia hivi. Alafu namwambia uko smart. Wewe unangoja afikishe miaka 16. Umeone kama utamwambia vile atakuwa anaketi kama mwanamume. Anaketi miguu mwingine uko pale, mwingine uko hapa. Mwambie kunja miguu saa dadi, lazima tuingie na hewa. Atakwambia hivi. Atakuelezea. Wewe mimi nakwambia tu. Nakufundisha mapema ujue. Tunza watoto wako. Waambie namna ya kuishi. Lea mtoto wako kama vile anastahili kulewa. Asiketi ovyo ovyo, asivae vinguo vingine havina adabu. Apita afu namwambia yuko smart. Yuko smart vipi na yuko uchi? Mwambie wewe, nenda uvae hiyo ni ya kulala. Hiyo ndio utaenda nayo. Mungu tukumbuke kizazi. Eleweni ni uzao gani tuliopo na ni generation gani. Sijasema uvishe mtoto wako vizuri. Mvishe vizuri, lakini kuna mavazi mengine kataa kwa nyumba yako. Kataa. Kataa kwa sababu gani? Si majira yake. Kuna masaa, kuna vitu Samuel alikuwa anataka namwambia sitaki au mamake anamkataza na mimi namkataza. Kuna wakati alikuwa anataka anyoe sijui vipi, anyoe afuge, nikamwambia utafuga hapa. Lakini kuna miaka amefika sabidi nimwachilie. Sasa akitaka kufuga nywele afuge tu, lakini afuge kwa njia ya heshima. Kwa sababu ni miaka amefika na hawezi kubadilisha, na lazima apitie hapo. Akishapitia hapo ataacha. Usipomruhusu apitie hapo atakuja kufanya maovu. Lazima uelewe season za watoto. Kuna kipindi atademand mambo mengine utakataa, na kuna kipindi utamwachilia. Soma season za watoto. Si kila kitu utampatia, si kila kitu utamruhusu, lakini kuna masaa itabidi umpatie. Kuna masaa utabidi umwambie sasa fanya hii, lakini fanya na mipaka. Usizidi hapa. Kaa tayari, tembea hivi, ongea hivi. Ya, hivi kana kama ni boy boy, mwambie kana ndugu mtoto wako akishafika miaka 13 mweleze. Utamwambia kuna kasauti kataanza kubadilika. Utaanza kusikia unaongea kama unakwaruza kwaruza. Jua umefika hii stage. Semeni amen. Usisalimie mtu, mwambie sikiza mausia wewe. Pasa nasaidia familia yako polepole. Wacha tukwambie hapo. Choose.